Wa Parish ya Ikombe. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa jimbo Baraka Sanga, nimshukuru baba askofu, niwashukuru wakuu wa majimbo wote ambao wameshiriki kwenye tendo hili. Pamoja na uzinduzi wa kanisa, pia tumeambatanisha na uzinduzi wa harambee ya ujenzi wa kanisa. Pana msingi, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa fedha tulizozipata. Tumepata fedha shilingi 7,815,000.
Ishara ya leo, harambee ya leo inatupa mwanga gani?
Ishara ya maendeleo ya leo inatupa kwamba kanisa linakuwa. Kanisa linakuwa, na pia hakuna kanisa ambalo linaweza likaenda bila misuguano.
Askofu msaidizi kurudisha Joho.
Ukweli mimi binafsi kama katibu wa jimbo nilipokea kwa masikitiko. Nilipokea kwa masikitiko, lakini ninafikiri ni mawazo yake na nafikiri ni maono yake binafsi. Na mimi kiujumla hilo nimeliona na siwezi kusema mengi kwa sababu sio msemaji wa kanisa.
Leo hajaonekana. Tunajiuliza ni kwa nini?
Ni kweli hajaonekana, nafikiri leo yupo Mbeya kwa sababu ya majukumu ya kikazi.
Lakini wengi wanasema amerudi KKKT.
Hapana, sijapokea hizo taarifa za kurudi KKKT kwake, lakini pia kama kuna mawazo au maono ya kwake yeye kurudi KKKT ni mawazo yake ambayo pia atakuwa amechagua. Mimi kama katibu wa jimbo nikiri wazi kwamba ni kweli mzee mchungaji Mwaijumba mstaafu alihama toka KKKT kuja KKAM na mpaka sasa tena amehama kurudi tena KKKT. Mimi niseme tu kwamba hilo lilikuwa ni chaguo lake na ni chekeche linapita, kwa sababu si wote wanaohama kwamba wanaweza wakabaki kule kule au la. Hilo itakuwa ni chaguo lake yeye. Na si huyo tu, wapo wachungaji wawili akina Mwisumo na wenyewe walikuja kutoka, walihama, walikuwa KKKT, wamehama kutoka KKAM kwenda KKKT, wamerudi kule walikotoka. Hilo pia ni chaguo lao. Lakini mimi niseme hivi kwamba asilimia kubwa ya Wakristo wamesimama, wana imani ile ile na hawataki kuyumbishwa, wanamjua Mungu wanayemwabudu. Kwa waumini mimi nitoe usia kwao kwamba wamwangalie Yesu, wauangalie msalaba na wamwendelee kumcha Mungu katika hali na kweli.
Lakini labda unafikiri ni kwa nini wanarudi?
Naweza nikasema kwa hali ya kawaida njaa. Niseme tu kwamba njaa.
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 Askofu msaidizi njaa nani?
Na inawezekana ikawa njaa.
Asante sana. Lakini hebu tuhakikishie yuko wapi sasa?
Kwa sasa hivi bado tunaabudu naye, yupo KKAM, ni mchungaji KKAM.
Ni mchungaji.
Mchungaji Nyibuko Mwambola.
Ni askofu msaidizi?
Hapana, cheo cha uaskofu wa usaidizi amepumzika. Sasa hivi bado ni mchungaji kwenye kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki.
Sasa hivi ni nani askofu? Nani askofu msaidizi?
Hatuna askofu msaidizi kwa sasa. Ofisi ya dayosisi inaendelea kutafakari na inaendelea kutafakari, hata yeye mchungaji Nyibuko Mwambola anaendelea kutafakari, pengine atarudi.